Tumfurahie, tumpende zaidi hata zaidi, kwa kuwa hakika mengi ni yeye hutuondolea, hata mengi hatujui na hatuelewi. Tunapokuwa katika usingizi wetu tumelala, naye anatutendea mengi mema na matakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Mungu hakika ambaye hatuwezi kumlinganisha na chochote kile, kwa vile yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mambo ya Walawi hapo 21. Mambo ya Walawi hapo 21. Tusomee 1 to 4.
Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria athĩnjĩri-Ngai ariũ a Harũni ũmeere ũũ: Thĩinĩ wanyu gũtikanagĩe mũndũ o na ũmwe ũkwĩgwatia thahu akĩhutia kĩimba kĩa andũ ao, tiga o kĩa mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa ũkuhanĩrĩirio nake mũno. Naguo ũguo nĩ ta kuuga nyina kana ithe kana mũriũ kana mwarĩ kana mũrũ wa nyina. Ningĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa wĩ riiko angĩkorwo e mũirĩtu gathirange atarĩ agĩa mũrũme, ahota kwĩgwatia thahu nĩ ũndũ wake. Mũthĩnjĩri-Ngai ũcio-rĩ, tondũ nĩ mũndũ mũtongoria thĩinĩ wa andũ ao, ndakanegwatie thahu.
Bwana bado akizidi kunena na Musa akamwambia, kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni uwaambie, mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake, isipokuwa ni kwa ajili ya jamaa yake wa karibu, kwa ajili ya mama yake na kwa ajili ya baba yake na kwa ajili ya mwanawe na kwa ajili ya binti yake na kwa ajili ya nduguye mwanaume na kwa ajili ya umbu lake aliye mwanawali aliye wa undugu wake kwake, ambaye hajaolewa na mume, anaruhusa kujitia unajisi kwa ajili yake huyo. Asijitie unajisi ijapokuwa ni mkubwa katika watu wake, hata akajinajisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa watu wale sasa Musa anaambiwa anenee makuhani, yani wana wa Aaron. Kumbuka kwamba hii familia ya Aaron ambao walikuwa ni sasa ndio wako katika family ya Walawi, hapo ndio makuhani walikuwa wanachaguliwa, awe ni kuhani mkuu ama hao makuhani wengine walikuwa kwa hiyo family ya Aaron, ndio walipatiwa hiyo jukumu, ndio walipewa hiyo kazi. Na sasa Bwana anaambia Musa anene na makuhani. Pale mbele tuliona sasa akinena na watu wengine, lakini sasa ananena na makuhani wale ambao wamepewa hiyo kazi ya Mungu. So makuhani wanaambiwa ati nena na wana wa Aaron uwaambie mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu. Kumbuka hawa makuhani walikuwa na jukumu takatifu la kumtumikia Mwenyezi Mungu katika hema la kukutania, na wao ndio walikuwa wanawakilisha watu mbele za Mungu. Kwa hivyo wanaenda mbele za Mungu, na kama ni kuomba, wao ndio wataomba kwa niaba ya watu. Wao ndio wataenda watoe sadaka, wao ndio wataenda wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu, wao ndio watanenewa, kisha waje na waambie watu vile Mungu anasema. Na kwa sababu wito wao ulikuwa ni wito ambao ni takatifu, waliambiwa wadumishe usafi. Kwa hivyo wasijitie unajisi. Kwa hivyo sababu akikaribia wafu ama akiguza wafu atakuwa amejinajisi. Kwa hivyo haezi fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, haezi ingia ndani ya hema ya kukutania kama ameenda na ameguza maiti. Bwana apewe sifa. Inamaanisha haezi endelea na hiyo kazi. Na sasa ndio wanaambiwa wasijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake. Kwa hivyo kama ni kuhani, hata kukiwa na wafu Asiende hata akakaribia ama akagusa maiti hiyo. Bwana apewe sifa. Lakini anaambiwa ile tu amekubaliwa ni kama ni jamaa wake wa karibu, awe ni mama yake ama baba yake ama mwanawe ama ni binti yake, nduguye mwanaume ama dada yake ambaye ni mwanawali ama bikira ambaye hajaolewa. Bwana apewe sifa. Hao tu ndiye anaambiwa anaweza enda kukaribia maiti yao labda kama kuna jambo imetendeka. Bwana asifiwe. Lakini kwa watu wengine wasikaribie kabisa, hata wasiguse ama hata kukaribia. Hata kama ni mtu wa familia wa mbali, huyo wasikaribie. Bwana asifiwe. Awe tu ni mtu wa karibu. Sababu angalia, anapofanya hivyo, kama watakaribia maiti fulani, kumbuka hiyo itafuruga kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu watakuja bado wanahitaji kazi ya makuhani. Wanapata kuhani leo hayuko sababu kuna ameenda mazishi. Bwana asifiwe. Ama kuna ni kuomboleza, anaomboleza. Na sababu ya hiyo jambo, kumbuka huyu kuhani haezi kuja na afanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya hiyo tunaona wakikatazwa kabisa kukaribia hata maiti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumbuka, hawezi tumikia Mungu kama wameguza maiti. Bwana apewe sifa. Na sababu tunaona Mungu ni kama anawaambia waweke kazi ya Mungu mbele. Watu hata kama mambo yamefanyika, lakini wao waendelee na kazi ya Mungu, wasiende kule na kugusa maiti. Bwana asifiwe. Isipokuwa labda tu ni mtu wao wa karibu, lazima wawe na usafi ndani yao. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Matikanetue ihara mĩtwe yao, kana menjwo mĩthia-inĩ ya nderu ciao, kana meke ũndũ o na ũrĩkũ wa gwĩtemanga mĩĩrĩ yao. No mũhaka matuĩke atheru maamũrĩirwo Ngai wao, na matikanathahie rĩĩtwa rĩa Ngai wao, nĩ ũndũ nĩo matwaragĩra Jehova indo iria irutagwo cia gũcinwo na mwaki, nacio nĩcio irio cia Ngai wao.
Umesoma 5?
Tondũ ũcio nĩmatuĩke aamũre.
Amen. Wacha tusome 5. Ati wanaambiwa wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Kwa hivyo ni kama wanaambiwa wasifanye jambo lolote la kuonyeshana kwamba wako katika hali ya kuomboleza. Bwana apewe sifa. Labda kuna msiba umetokea, inaweza kuwa ni ya mtu mmoja wa familia yao, lakini nao wanaambiwa wasijifanye upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wasifanye jambo lolote la kuonesha kwamba wako katika hali ya kuomboleza. Kwa hivyo wasinyoe kipara, wasikate pembe za ndevu, wasikatakate ama kujikatakata katika miili yao. Kwa hivyo makuhani wameitwa ili kuongoza watu katika ibada ya imani. Bwana asifiwe. Kazi yao ni kuongoza watu. Kwa hivyo hii kuomboleza isiwe ni ile kuomboleza ni kama, yani ukiangalia unaona kuhani mwenyewe kabisa, hata vile yuko, hata vile amejiweka, amejikatakata, nywele amenyoa nini, yani yuko katika hali ya kuomboleza. Wanakatazwa kufanya vile. Bwana asifiwe. Hiyo kuomboleza kupita kiasi, Bwana apewe sifa. Hiyo excessive. Sababu wewe kama kuhani unapokuwa ukifanya vile, yani ni kama inaoneshana kwamba umekata tamaa. Bwana asifiwe. You have lost hope. Na wewe uko pale juu, unafaa kuwa ndio unaongoza Israeli. Bwana asifiwe. Nao Israeli wanakuja wakati wote kutafuta Mungu, wanakuja ili Mungu wasamehewe makosa yao, wanakuja pale ili kutoa sadaka zao, na wewe uko pale kama kuhani, labda unaomboleza, umejikatakata, uko chini kabisa. Hiyo inaonyesha wewe kama kuhani pia ni kama umekata tamaa, you have lost all hope. Bwana apewe sifa. Nao wanaambiwa wasifanye hivi, wasionye, yani isikuwe ni jambo wanaonyeshana nje ya kwamba wako katika hali ya kuomboleza. Bwana asifiwe. Hebu tusome toka katika kitabu cha First Thessalonians.
Tusomee First Thessalonians 4:13 to 14.
No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, tũtikwenda mũikare mwĩrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake.
Ati, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nasi pia tunaona hata kama jambo imetendeka, hata kama kuna hali ya kuomboleza, lakini hatufai kuomboleza ama kugrieve kama vile wengine wanaomboleza. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kinafaa kuwa ndani yetu kama wana wa Mungu. Na jambo tunafaa kuwa ndani yetu ni kwamba tunajua kwamba sio mwisho. Hata kama mtu fulani umepoteza fulani, sio mwisho. Bwana asifiwe. Kuna matumaini ndani yetu, sababu tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama tulipoteza fulani na fulani, but ndani yetu tuko na matumaini, sio kama watu wa dunia. Bwana asifiwe. Watu wa dunia watalia sababu wanajua amepoteza, amekosa, huyo mtu ameenda kabisa kabisa. Lakini sisi kama wana wa Mungu tuko na ile kuelewa ya kwamba hata jambo fulani ikiwa imetokea, but still kuna tumaini. Bwana asifiwe. Hajaenda, bado yuko. Bwana apewe sifa. Hajapotea, bado atafufuliwa tena naye Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio tumaini inafaa kuwa ndani yetu, na ndio sababu hatufai kuwa na kuomboleza kama wengine wa dunia. Bwana asifiwe. Ule wa dunia hakika kwake anajua amepoteza na ndio hivyo, hana tumaini nyingine. Lakini wewe unajua Yesu. Bwana asifiwe. Na unajua hiyo sio mwisho, unajua there is kuna kufufuliwa tena. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kulia kwetu ama kugrieve yetu isiwe kama ya dunia, wale ambao hawana matumaini. Sisi tunamtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nao kuhani tunaona wakiambiwa vile vile. Kwa hivyo nao kuomboleza kwao iwe yani isiwe jambo yani ya kuonesha ni kama watu wamekosa tumaini. Bwana asifiwe. Sababu wale wanafuata, wale wanawasikiza, hata nao watakosa tumaini. Bwana asifiwe. Mtu ataona ai, kwa hivyo hii jambo imetuangamiza kabisa. Bwana apewe sifa. Lakini kwa Mungu, hawa watu ambao wanamtumikia Mungu wanaambiwa hapana, nao wasitende vile. Hebu tuendelee. 6.
Mũtikanetue ihara mĩtwe yao, kana metue mĩthia-inĩ ya nderu ciao, kana meke ũndũ o na ũrĩkũ wa gwĩtemenga mĩĩrĩ yao.
Soma
No mũhaka mũtuĩke atheru mamũrĩirwo Ngai wao, na matikanathahie rĩĩtwa rĩa Ngai wao, nĩ ũndũ nĩo matwaragĩra Jehova indo iria irutagwo cia gũcinwo na mwaki, nacio nĩcio irio cia Ngai wao, tondũ ũcio nĩmatuĩke aamũre.
Ati watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona makuhani lazima wawe watakatifu. Wao ndio wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wao ndio wanakaribia pale patakatifu. Kwa hivyo lazima wawe watakatifu. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo First Peter 1:16.
Peter 1:16.
Nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru, nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru.
Ati kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Alafu soma hapo 1 Peter 2:9.
No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo, na thiritũ ya athĩnjĩri-Ngai a nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna utakatifu fulani Bwana anataka ndani ya hawa makuhani. Bwana asifiwe. Hata katika kuomboleza kwao lazima wasiwe watu ambao wanaoneshana wamekosa tumaini. Bwana apewe sifa. Hebu endelea. 7.
Mũtikanahikie mũndũ wa nja mũmaraya, matikanahikie mũndũ wa nja mũmaraya, kana ũrĩa ũthũkĩtio nĩ mũndũ mũrũme, kana mũhikie mũndũ wa kana mahikie mũndũ wa nja ũtetwo nĩ mũrũme, nĩgũkorwo mũthĩnjĩri Ngai nĩamũrĩirwo Ngai wake.
Ati wasimuoe mwanamke aliye kahaba na huyo aliye mwenye unajisi, wala usimuoe mwanamke aliyeachwa na mumewe, kwa kuwa yeye kuhani ni mtakatifu kwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona bado Mungu ananena kuhusu hawa kuhani wake, na hakika tunaona kuna level ya perfection ambayo inahitajika ndani ya hawa kuhani. Bwana asifiwe. Ili awe kuhani, ameshachaguliwa yeye ni kuhani, yuko katika familia ya Aaron, lakini zaidi ya hiyo bado Bwana ananena ati wasimuoe mwanamke aliye kahaba. Kumbuka mwanamke ambaye ni kahaba anaenda kinyume na njia za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na huyo aliye mwenye unajisi. Kwa hivyo mwanamke ambaye pia yuko katika mambo ya uasherati, sababu huyu sio bikira wakati anaolewa. Bwana apewe sifa. Hata huyo hawakuruhusiwa kumuoa, wala asimuoe mwanamke aliyeachwa na mumewe. Kwa hivyo hata mwanamke ambaye ameachwa na mumewe pia yeye hakufaa kuolewa na kuhani. Bwana apewe sifa. Huyo hangeolewa na kuhani wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa yeye kuhani ni mtakatifu kwa Mungu. Kwa hivyo priest lazima awe mtakatifu. Bwana asifiwe. No impurity ndani ya huyu priest. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na jambo lolote imperfection ndani ya huyu mtu ambaye anaitwa kuhani wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo katika 1 Timothy 3. 1 Timothy 3.
O ta ũrĩa
Soma 1 to 13.
ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha, nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nĩ ũndũ ũcio Mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthuri wa mũtumia o ũmwe, mũndũ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, akagĩa na ũũgĩ wa ngoro na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana na ningĩ ũrĩa ũĩ kũrutana maũndũ. Ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩĩu kana mũhũri andũ, no nĩatuĩke mũhoreri na mũndũ ũtarĩ na ngarari na ũtarĩ thuti ya mbia. Ningĩ nĩakorwo amenyete gwathaga wega mũciĩ wake mwene na agathĩkagĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ. Tondũ rĩ, mũndũ angĩkorwo atekũmenya gwatha nyũmba yake mwene rĩ, angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai? Na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio, nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho, atuĩke wa gũtuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Ningĩ no mũhaka akorwo arĩ na ngumo njega harĩ andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, nĩgetha ndagatuĩke mũndũ wa gũcambio kana agwatio nĩ mĩtugo nĩ mũtego wa mũcukani.
Ati basi ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akavivunja akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama la mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemanzi na wale wastahivu, si wenye kuli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pande hiyo tunaona kuhusu deacons, nani wazee, watu ambao wanafanya kazi ya Mungu katika kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona vile vile makuhani upande huu, Mungu alihitaji perfection ndani yao. Bwana asifiwe. Alitaka wawe watu wakamilifu, watu ambao hakuna dosari, hakuna uchafu, hakuna jambo lolote, hakuna mtu anaweza point kidole aseme huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Bwana apewe sifa. Na ndio hao wanachaguliwa makuhani wa kusimamia kazi ya Mwenyezi Mungu. Na tunaona hata kuomboleza kwao iwe tofauti. Hata wale ambao wanafaa kuoa hawataoa tu ovyo ovyo. Kwa hivyo inaonekana akichagua kuoa fulani, Hiyo inaweza mharibia kazi ile ambayo anafaa kufanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata katika kuoa lazima aoe mwanamke fulani na sio mwanamke mwingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa watu lazima wawe wakamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee 8. Rudi mambo ya Walawi 21 hapo na 8.
Tondũ ũcio nĩũkamwamũra ũmũtue mũtheru, nĩgũkorwo nĩwe ũrutagĩra Ngai waku irio ciake magongona-inĩ, tondũ ũcio nĩakonwo arĩ mũtheru nĩwe, nĩgũkorwo niĩ Jehova ũrĩa ũmwamũraga akamũtheria ndĩ mũtheru.
Ati kwa hiyo basi utamtakasa kwa kuwa yeye husongeza chakula cha Mungu wako, atakuwa mtakatifu kwako wewe, kwa kuwa mimi Bwana nimetakasa ninyi ni mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Waisraeli pia walipaswa kuwaheshimu hawa makuhani. Hawa makuhani lazima wangekuwa ni watakatifu. Bwana asifiwe. Hawa makuhani lazima wangetenda kama vile Mungu anasema. Ati kwa hiyo basi utamtakasa kwa kuwa yeye husongeza chakula cha Mungu wako. Atakuwa mtakatifu kwako wewe, kwa kuwa mimi Bwana niwatakasaye ninyi ni mtakatifu. Kwa hivyo hata kwa Israeli lazima wawe wa kuheshimu hao makuhani, na hakika hao makuhani waliheshimika kule Israeli sababu ya hiyo kazi Mungu amewapatia. Hata vile wamesimama, hata vile nyumba zao ziko, hata vile familia zao ziko, lazima wangekuwa ni watu wamesimama vikamilifu. Yaani Muisraeli angeangalia kuhani ataona example ya vile yeye anafaa kuwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa lazima wawe na ukamilifu wa aina fulani. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Ningĩ-rĩ, mwarĩ wa mũthĩnjĩri-Ngai o na ũrĩkũ angĩgwatia thahu ethũkie we mwene akĩhũra maraya, nĩareheire ithe thahu. Mũirĩtu ũcio nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki.
Ati 9 inasema binti ya kuhani yoyote atakapojitia unajisi kwa ukahaba, amemtia unajisi baba yake, atachomwa kwa moto. Kwa hivyo utakatifu uliotarajiwa kutoka kwa kuhani, sio kuhani tu, bali hata nyumba ya kuhani lazima ingekuwa na utakatifu. Bwana apewe sifa. Ati huyu ni binti wa kuhani, akiwa ameingia katika mambo ya ukahaba atashikwa achomwe na moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nyumba ya kuhani lazima ingekuwa na utakatifu. Lazima watu katika nyumba yake wangejiweka wakiwa wasafi. Bwana asifiwe. Hebu soma tena.
Nake mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ariũ a ithe, o ũcio ũitĩrĩirio maguta marĩa maitanagĩrĩrio mũtwe, akaamũrwo agatherio nĩgetha ehumbage nguo cia mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene-rĩ, ndakanareke njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩikare ĩrĩ nguũrie, kana atembũrange nguo ciake,
Hebu soma mpaka
kana atonye handũ he kĩimba, kana egwatie thahu nĩ ũndũ wa ithe kana nyina, kana oime handũ harĩa haamũre, kana athahie handũ harĩa haamũre ha Ngai ahathũkie. Nĩgũkorwo ũhoro wa kwamũrwo na maguta marĩa maitanagĩrĩrio ma Ngai wake wĩ mũtwe wake. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
ati na yeye aliye kuhani mkuu. Kwa hivyo hawa ni makuhani walikuwa wanazungumziwa. Sasa ni kuhani mkuu, sababu kuna yule kuhani mkuu ambaye hata nguo zake zilikuwa tofauti na za wale kuhani wengine. Yeye ndiye alikuwa anaingia hata pale ndani patakatifu kuliko wengine. Bwana apewe sifa. Ati na yule aliye kuhani mkuu katika nduguze, ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminwa kichwani mwake, yeye atawekwa wakfu ili ayavae hayo mavazi. Sorry, yeye naye akawekwa wakfu ili ayavae hayo mavazi. Yeye hataziacha wazi nywele za kichwa yake, wala hatazirarua nguo zake, wala hataingia penye maiti, wala asijitie unajisi Kwa ajili ya baba yake wala mama yake, wala asitoke katika mahali patakatifu, wala asipatie unajisi mahali patakatifu pa Mungu wake, kwa kuwa utakaso wa hayo mafuta ya kutiwa ya Mungu wake u juu yake. Mimi ndimi Bwana. Naye atamuoa mwanamke katika ubikira wake, asitoe mjane wala mwanamke aliyewachwa na mumewe, wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini atamuoa mwanamwali katika watu wake wenyewe. Naye asiwatie unajisi kizazi chake katika watoto wake, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nimtakasaye. Kwa hivyo huyu sasa kuhani mkuu asikaribie maiti hata kidogo. Huyu hata hafai kwenda kwa mazishi, hata kama ni watu wake wa karibu. Bwana asifiwe. Sababu akiwa kama kuhani mkuu, wakati atatoka pale ati kuna msiba ametoka, basi ni kumaanisha katika hema la kukutania hakuna mtu. Bwana asifiwe. Hakuna atakayeweza kuingia mpaka pale ndani patakatifu pa watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu hata hafai kutoka kabisa. Mambo imefanyika iwe imefanyika kule nje, hiyo ifai kumshughulisha yeye. Bwana asifiwe. Yeye ni aendelee kufanya kazi ya Mungu, ajitenganishe na mambo yale yanafanyika kule nje, aungane na mambo ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi ile huyu mtu anafanya is such that hata kukiwa na msiba hataenda. Bwana asifiwe. Hata akiambiwa ni mmoja wa familia yako, yeye atabaki pale akimtumikia Mungu. Hata rarua mavazi yake, hata jikatakata, hataonyesha kuomboleza mbele ya watu. Bwana asifiwe. Ataendelea na kazi ya Mungu ni kama hakuna kitu imefanyika. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha nyumba ya Mungu haitabaki empty. Bwana asifiwe. Hakuna wakati watu watakuja wana ili labda kuchinja ama jambo fulani, na iwe ati kuhani alikuwa na msiba ameenda. Bwana apewe sifa. Hiyo haiwezi baki ikiwa empty. Kwa hivyo asikaribie maiti, asijitie unajisi kwa maiti ya baba au mama yake, kwa kuwa amewekwa wakfu, amepakwa mafuta ya Mungu kwa kichwa chake. Hafai kuondoka mahali patakatifu na hafai kupatia unajisi. Na anaweza tu kuoa msichana ambaye ni bikira. Aruhusiwi kuoa mwanamke mjane, a widow. Aruhusiwi kuoa mwanamke asiye bikira. Aruhusiwi kuoa kahaba. Lazima aoe bikira kutoka kwa watu wake, na asije akawatia unajisi watoto wake wenyewe, na Mungu ndio amenena hayo. Kwa hivyo kuchagua mwanamke kwa huyu mtu itaathiri wazao wake. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hata uzao wake lazima iwe pure. Bwana apewe sifa. Na hakika tukiona haya mambo yote Mungu ananena, haya mambo yote Mungu anazungumza kuhusu hawa kuhani, inatupatia picha ya ukamilifu. Bwana asifiwe. Inatuonesha hapa kunafaa kuwa na perfection ya aina fulani katika wale ambao wanamkaribia Mungu, wale ambao wanamtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Kumbuka huyu kuhani ndiye anasimama pale kwa niaba ya Israeli. Lazima kuwe na perfection ndani ya huyu kuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama inatupatia picture ya huyu kuhani ambaye anakuja baadaye, ambaye ndio Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambaye ndio siku ya leo bado amesimama kama kuhani wetu. Bwana asifiwe. Ambaye anaenda mbele ya baba yetu. Kwa hivyo tunaona picha, lakini hii wanapewa ni ya nje. Bwana asifiwe. Outside appearance. Kwa hivyo hii perfection wanapatiwa ni perfection ya nje, vile wataonekana kutoka nje, lakini kuna ile kamilifu inakuja baadaye ambayo ndio Yesu Kristo. But already hii picture imewekwa ndani yao. Kwa hivyo wanajua kukaribia Mungu, kufanyia Mungu kazi, jambo lolote inahusiana na Mungu, it has to be perfect. Bwana apewe sifa. Hakuna mediocrity. Hawezi ifanya nusu nusu, hawezi ifanya ama useme hata hii inafaa. Kwa hivyo lazima kuwe na perfection. Huyu ni kuhani. Kumbuka hata mnyama ambaye anakuja kutolewa kama sadaka akaguliwe, aonekane kwamba hana doa hata moja. Bwana asifiwe. There is no imperfection kwa chochote kile kinahusishwa na Mwenyezi Mungu. Ni kama kusema, ni kama Mungu anawapatia picture that I am perfect. Bwana asifiwe. Na chochote kile kinanihusu lazima kiwe perfect. Hata huyu kuhani mkuu, Wakati ananitumikia, ndio kuna msiba kwao, lakini haezi acha kazi yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu anatumikia Mungu, ameweka kazi ya Mungu juu hata zaidi ya nyumba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna perfection ya aina fulani. Kwa hivyo inatupatia afili ya kwamba Mungu anahitaji perfection. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata tukijiangalia tunaona aya kweli tumeanguka mbali sana. Bwana apewe sifa. Hatuko karibu na ile standard ambayo Mungu ameweka. Hii ndio standard yake, na anasema hawa ni wana wa Aaron, ndio mmechaguliwa mfanye kazi yangu, but this is how mnafaa kukaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila jambo wanatenda, yani ni kumaanisha hakuna lawama, hakuna Mwisraeli ataangalia kuhani aseme ule jamaa hivi na hivi na hivi. Hakuna. Wajiweke in such a way that hakuna mtu anaweza point kidole aseme jambo fulani. Zaidi ya hiyo, watoto wao wale watazaliwa, sababu lazima watoto wa Aaron ndio wataendelea na kazi ya hiyo family. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata hao watoto watakaozaliwa, inamaanisha ule bibi atachaguliwa, lazima achaguliwe ule anayefaa. Bwana asifiwe. Sio kahaba, sio yule aliyeachwa, sio mtu ako na uasherati, awe ni mwanamke ambaye ni bikira. Bwana asifiwe. Ili kuwe na utakatifu pia hata kwa wazao wa Aaron, wale ambao wataendelea na hiyo kazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna perfection Mungu anataka ndani ya wale wanaomtumikia. Na tunaona hata tukiangalia katika Agano Jipya, tunaona pia kuna vile hata nasi pia tuko katika Kristo, kuna vile pia tunafaa kukaa tunapomtumikia Yesu. Bwana asifiwe. Kuna vile tunafaa kuondokea mambo fulani ili nasi tumkaribie, tumtumikie. Bwana apewe sifa. Lakini hawa tunaona standard wanapatiwa, but ile standard yale yote wanaambiwa, but tukiangalia ni nje. Bwana asifiwe. On the outside, yani tukiona na macho tunaona perfection. Bwana asifiwe. But there is ile inakuja baadaye ambayo ni kamilifu zaidi. Bwana asifiwe. Na sasa wanaambiwa hapana, wakae hivyo. Na tunaona angalau hata wanapochagua chagua bibi kulingana na vile, yani isiharibu kazi ya Mungu. Hebu ingia kwa katika kitabu cha Hebrew 7, Waebrania 7:26.
Tondũ rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ta ũcio, mũtheru na ũtarĩ na ũũru, kana ũũgũ, na mwamũre kũrĩ ehia, o na agatũũgĩrio o igũrũ rĩa matu-inĩ.
Ati maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Bwana asifiwe. Alafu soma tu hapo Hebrew 5:1-10.
Rĩu-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ, nĩatuagwo wa kũrũgamagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ make makoniĩ Ngai, nĩgetha arutage maruta o na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Nake we mwene nĩatangĩkaga nĩ kwaga hinya, na tondũ ũcio nĩabatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make mwene, o ta ũrĩa amĩrutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Na gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene, tiga akorirwo etĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Harũni etirwo. Ũguo no taguo Kristo nake ataigana gwĩkumia we mwene atĩ atuo mũthĩnjĩri-Ngai mũnene, nĩ gũtuo atuirwo nĩ ũrĩa wamwĩtire atĩrĩ, wamwĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara. Na ta ũrĩa oigire handũ hangĩ atĩrĩ, we wĩ mũthĩnjĩri-Ngai o nginya tene o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Ũcio-rĩ, o matukũ marĩa atũire arĩ na mwĩrĩ, nĩahoire na agĩthaitha Ngai, Agĩgĩkaya mũno agĩitaga maithori, o we ũngĩhota kũmũhonokia amũrute gĩkuũ-inĩ, agĩkĩiguo tondũ nĩamwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa, nĩamwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa. Nake no na arĩ mũriũ-rĩ, nake ona arĩ mũriũ-rĩ, nĩerutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire, na akarĩkia gũtuo na akĩrĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna, agĩtuĩke kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira kũrĩ arĩa othe mamũiguaga. Na nĩatuirwo nĩ Ngai mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ.
Ati maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo kuhani hao ambao walikuwa mbele lazima wangetoa dhabihu sababu ya dhambi zao, tena watoe dhabihu sababu ya dhambi ya watu. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Kwa hivyo Aaron sio yeye alijipatia hiyo heshima ya kuwa kwamba yeye ndiyo kuhani. Lazima angechaguliwa na Mungu, Mungu angemuita ampe hiyo kazi. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana ndiye alimtuma mwanawe afanye hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Na nakumbuka hata kuna wakati Kristo alisema aondolewe kikombe hiki, lakini kama ni mapenzi ya Bwana basi itimie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Bwana alitaka, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu iwe hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio mtu kujipea, ni Mungu umpatia. Bwana apewe sifa. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi ya dua pamoja na kutia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kupitia Kristo na yale mateso alipitia, alituleta sote karibu na Mungu. Bwana apewe sifa. Na ni Mungu alichagua kuhani. Yeye ndiye alichagua, wewe utanifanyia hivi, wewe ndio utanifanyia hivi. Bwana asifiwe. Na ule amejipata pale kama kuhani, hata awe ni Aaron, lazima angekaa kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya leo hata tukiwa wa Kristo mbele zake, kuna yeye ndiye ametuchagua. Hatuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yeye ndiye amejua fulani ni wangu, fulani ni wangu, na akawaelekeza wote waje mbele zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ndiye hutuchagua, yeye ndiye ametuleta. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu ana demand, yaani hii perfection ambayo anaitisha, hata si wenyewe tukiangalia tunaona hii ni nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Ukijilinganisha nayo unaona hakika umeanguka kwa area nyingi sana ya hii. Bwana asifiwe. Lakini bado ni yeye uchagua. Hebu turudi pale mambo ya Walawi. Soma 16 to 17.
Ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni ũmwĩre ũũ, mũndũ o wothe wa mbeũ yaku thĩinĩ wa njiaro ciao Ciothe ũrĩa wĩna kaũũgũ ndakanathengerere magongona-inĩ arutĩre Ngai wake irio ciake, nĩgũkorwo sorry. Ningĩ Jehova agĩgĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni ũmwĩre ũũ, mũndũ wothe wa mbeũ yaku thĩinĩ wa njiaro ciao ciothe ũrĩa wĩna kaũũgũ ndakanathengerere magongona-inĩ arutĩre Ngai wake irio ciake.
Hakikisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Aaron umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mzao wote wa Aaron aliye na kasoro yoyote ya kimwili hakufaa kuhudumu katika nafasi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Hangefanya kazi, angekuja pale na kufanya kazi ya Mungu kama akona kilema ya aina yoyote kwa mwili wake. Kwa hivyo kuhani asiye na dosari ni mtu wa aina gani? Tunaona kuhani ambaye hana dosari, hakika hii ni kama picha ya Yesu Kristo, sababu tunajua yeye alikuwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Na ikiwa Kristo ndiye alifanywa kuhani ambaye siku ya leo anaomba kwa niaba yetu, Bwana asifiwe. Hakuna vile Kristo angekuwa na uchafu wa aina yoyote. Hata ukisikia watu nje wakijaribu kusema Kristo alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, ni uongo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ili awekwe mahali amewekwa siku ya leo, hangekuwa kama wewe na mimi. Bwana asifiwe. Lazima angekuwa hana doa, hana uchafu aina yoyote ndani yake. Bwana asifiwe. Sababu already tumeona picha ya kuhani, perfection. Alafu hapa Yesu hangeishi kama sisi, kama wanadamu wengine, alikuwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Na ndio mahali alifika, hata alipokuwa mbinguni na wote wakaanguka chini wakamuinamia, ni sababu yeye alikuwa perfect. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kristo sio hakuishi kama sisi na dhambi ama akatenda dhambi kama vile sisi tulitenda dhambi. Sababu yeye number one lazima angekuwa a perfect sacrifice bila doa. Bwana asifiwe. Lazima pia kama kuhani angekuwa mkamilifu, hana doa lolote, hana defect yoyote ndani yake, hajatenda mambo yoyote ambayo ni ya kumchafua ama ya kutia unajisi ndani yake. Bwana asifiwe. Ili yeye sasa ndiye awe the perfect sacrifice ya kutuokoa sisi kama ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mtu akijaribu kusema Kristo hivi ama hivi, huyo ni muongo. Bwana asifiwe. Sababu Kristo lazima angekuwa mkamilifu. Already tumeona picha ile Mungu anataka, na with the same perfection ilihitajika hata ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haya. Ati nena na Aaron umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Hebu endelea 18.
Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩna kaũũgũ ndagathengerera ho, ona angĩtuĩka nĩ mũtumumu, kana mũndũ ũgũthua, kana mũndũ mũtuĩku iniũrũ, kana wĩna kĩĩga ona kĩrĩkũ kĩongereire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kana kĩonje kiunĩkĩte kũgũrũ kana guoko, kana mũndũ mũgondeku rũcuthĩ, kana kĩũgũ gĩa ũkuhĩ, kana mũndũ wĩna kaũũgũ ona karĩkũ ritho, kana mũrwaru kĩmaĩ, kana mwomboku mwĩrĩ, kana mwatũku nyee. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa mbeũ ya Harũni mũthĩnjĩri-Ngai wĩna kaũũgũ ũgathengerera ho arutĩre Jehova magongona ma gũcinwo na mwaki. Ũcio ena ũũgũ ndagathengerera ho arutĩre Ngai wake irio cia magongona.
Ati kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili, au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika mkono Au aliye na kijongo, au aliye kibeti, au aliye na kilema cha jichoni, au aliye na upele, au mwenye buba, au amevunjika mapumbu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ni kipofu, blind, mtu ambaye labda amevunjika mikono ama mguu, broken foot, broken leg, ama I mean broken hand, ama crippled, mtu ambaye yuko na crippled, au mtu ambaye ni kibonyo, hunchback, mtu ambaye ako na hunchback, dwarf, mtu ambaye ni mfupi kupita kiasi, huyo haruhusiwi. Mtu ambaye ako na macho mabovu, eye defect, labda jicho kuna jambo imefanyika, au ngozi yake pia ni mbaya, huyo pia hakukubaliwa. Mtu ambaye ni towashi, towashi huyu ni mtu mwanaume ambaye hawezi yuko castrated, au mtu ambaye hawezi kuzalisha, ako na kasoro fulani ya kuzaliwa, pia yeye haruhusiwi kuwa kuhani. Na tunaona kuna ukali hapa katika wale wamekubaliwa na wale hawajakubaliwa kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Na tunaona kuna perfection inaitishwa mahala hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mkamilifu ndio anaruhusiwa kufanya hii kazi. Yule ambaye sio mkamilifu haruhusiwi anywhere karibu kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huu ni ukamilifu fulani unatakikana. Na ni ukamilifu ama utimilifu ambao wanadamu wengi hawawezi, yani sio wote wana wa Aaron, kwa hivyo wangefanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ule amezaliwa kwa nyumba ya Aaron, labda ako na mguu mmoja ndefu kuliko ingine, ama jicho ama nini, hao pia wataambiwa ndio wewe ni mzao wa Aaron, lakini hauwezi fanya hii kazi. Labda mtakula mkate pande hii, but katika kwenda pale kusongeza ama kufanya hiyo kazi, hautafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Na katika Kristo, tukiangalia hapa tunaona ndio zamani tunaona hii perfection ilihitajika kutoka nje, but ndani ya Kristo perfection ya aina hii tunafaa kuwa nayo, lakini now not from the outside but kutoka ndani. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Kristo hata wakiangalia wengi ali acknowledge akasema ndio nyinyi ni wasafi, but nje mko kama whitewashed graves. Nje ni wasafi, lakini ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile Yesu nao alileta ni kwamba sisi pia usafi wetu isiwe tu nje, lakini pia kutoka ndani. Bwana apewe sifa. Sababu hawa ndio walikaa vile, na hakika hata wangeona dhambi wangepiga mawe, wangeona ubaya wangepoint, wakiona mtu ametenda hivi watamchoma na watampiga au watamwangamiza. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu alipoangalia akawaambia, hapana, hata ndani, nje ndio mnakaa wasafi, lakini ndani kumejaa uovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna utimilifu mwingine ambao Yesu alileta ambao sasa ndio ukamilifu. Hiyo ingine ni picture of what is expected. But sasa kuna that which inafaa kuwa kutoka ndani yetu. Bwana asifiwe. Hii yote tunaona perfection ya nje, sasa sisi tunafaa kuwa nayo from inside. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Galatians 3:28. Soma tu hapo Galatians 3:28.
Gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi kana Mũyunani, arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo, andũ arũme kana andũ a nja, nĩ ũndũ-rĩ, inyuĩ inyuothe mũtuĩkĩte o ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
Umesoma 28, eh? Hapo from 28, eh? Rudia.
Gũtingĩcoka gũthuranio,
Ama anza kutoka 27 na 28.
tondũ-rĩ, andũ anyu arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi kana Mũyunani, Arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo, andũ arũme kana andũ a nja. Nĩ ũndũ-rĩ, inyuĩ inyuothe mũtuĩkĩte o ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Ati maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku kama ya leo tunajua kwamba sote tuko ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna Myahudi, nani, hakuna, sote tumefanywa mmoja ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna ati huyu ni mwanaume, mwanamke, huyu ni Myahudi, Myunani, huyu yuko huru, huyu ni slave. Wote tumefanywa mmoja ndani ya Yesu na sote tu warithi ndani yake. Bwana asifiwe. Soma tu hapo 21 to 23.
Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wa mbeũ ya Harũni mũthĩnjĩri-Ngai wĩna kaũũgũ agathengerera ho arutĩre Jehova magongona ma gũcinwo na mwaki. Ũcio ena ũũgũ ndagathengerera ho arutĩre Ngai wake irio cia magongona. Kũrĩa nĩakarĩa irio cia Ngai wake iria theru mũno, o na iria ingĩ theru oro ũguo. Ũndũ atageka no gũtonya atagatonya athengerere gĩtama gĩa kũhakania kana kĩgongona, nĩgũkorwo ena ũũgũ, nĩguo ndagathahie handũ hakwa harĩa haamũre ahathũkie. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmaamũraga ngamatheria. Nake Musa agĩkĩhe Harũni na ariũ ake o na ciana cia Isiraeli ciothe ũhoro ũcio.
Soma tu mpaka mwisho. 24.
Nimesoma. Nake Musa agĩkĩhe Harũni na ariũ ake o na ciana cia Isiraeli ciothe ũhoro ũcio.
Amen. Ati mtu awaye yote wa kizazi cha Aaron kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisongeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto. Ana kilema huyo, asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Atakula chakula cha Mungu wake katika hicho kilicho kitakatifu sana na hicho kilicho kitakatifu, lakini hataingia ndani ya pazia wala asikaribie madhabahu, kwa sababu ana kilema, ili kwamba panajisi patakatifu pangu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Basi Musa akanena na Aaron na wanawe na wana wa Israeli wote. Kwa hivyo makuhani waliokuwa na kasoro yoyote ya kimwili hawakuruhusiwa kwenda katika kutoa sadaka ndani ya madhabahu. Na hizi vizuizi vyote, hizi restrictions tunaona Mungu akiweka, zinatuonyesha ukamilifu wa aina fulani ambayo inastahili kuwa pale kwa yoyote yule ambaye anaenda mbele za Mungu kwa niaba ya watu. Bwana apewe sifa. Na zinaonyesha ya kwamba mpatanishi lazima awe mtu ambaye hana doa ndani yake. Yoyote anaenda kuwa mpatanishi, huyu ambaye anaenda katikati ya Mungu na wanadamu, huyu ambaye anaenda kutoa sadaka mbele za Mungu, tunaona ni mtu ambaye hafai kuwa na doa ndani yake. Bwana apewe sifa. Anafaa kuwa ni mtu mkamilifu, hakuna doa ndani yake. Yaani hata dot, hakuna uchafu yoyote ndani yake. Bwana apewe sifa. Na huyu mpatanishi lazima awe hana doa ndani yake, ili awe mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe. Na hii jukumu tunaona hatimaye Yesu Kristo ndiye aliichukua. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndio mpatanishi wetu siku ya leo. Sisi kama wanadamu tukiangalia hizi zote tumeanguka kwa nyingi. If not this then hapa. Ikiwa uko hapa pako sawa, lakini tukikupindua upande huu huku bado umeanguka. Bwana asifiwe. But Yesu ndio mwishowe alichukua hii jukumu. Sababu yeye sasa ndiye ameinuka kama kuhani mkuu. Yeye ndio mpatanishi kati yetu na Mungu. Yeye ndiye ametufungulia njia tunaweza enda kwa Mungu wetu siku ya leo. Siku ya leo tunaita Mungu Baba yetu, naye anatusikia kwa sababu ya Yesu Kristo.
Yeye ndiye amekuwa njia katikati yetu na Mungu. Bwana apewe sifa. Bila yeye hatuna njia nyingine tunaweza mfikia, sababu ile perfection anahitaji hatuna. Bwana asifiwe. Lakini Kristo ndio amekuwa mpatanishi wetu. Kwa hivyo yeye ndiye amechukua hiyo jukumu ya kuhani. Kwa hivyo ni kama hawa watu hii yote wanaambiwa, it's like kuna picha inakuwa painted ya kile Mungu anataka ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi kufikia. Kisha Kristo anapokuja pale, sasa tunamuelewa Kristo zaidi. We now see that hakika Yesu ni perfect. Bwana asifiwe. Hakika Yesu ni mkamilifu. Tunapoenda hakuna njia nyingine, ndugu na dada. Hakuna mnabii mwingine atakwambia wacha nikufikishe, mimi ni mkubwa kumliko. Bwana asifiwe. Sababu huyo nabii ukimpindua pande hii na pande hii utaona doa, utaona makosa, ni kuona omodo thĩinĩ wake. Kuna mahali utaona ubinadamu fulani, utaona kuanguka, na hakika utamwambia ndugu, vile Biblia imesema haufanani hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji mpatanishi ambaye ni kamilifu, naye ndio Yesu Kristo. And that is why it is so important tukienda kwa Mungu tunaenda kupitia Yesu. In the name of Christ, Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Sababu hakuna njia nyingine mwanadamu tuko nayo isipokuwa njia ambayo ndiyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wewe unaona Bwana akipeana hizi instructions. I'm sure hata labda Mose alikuwa anaangalia anaona nani atasimama katika hii yote. But hawa kuhani hata wanapofanya hiyo yote, kumbuka bado wanapoenda kutoa sadaka lazima kwamba aombe msamaha yake personally. Amefanya hizi zote ndio, ameoa, amekaa vizuri, hata kujivaa kwake, maneno yake yote ni mema, but still ako na dhambi. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanaenda na kutoa sadaka hivyo bure, lazima kwanza yeye angeenda atoe dhambi zake ili akuje awe mpatanishi mbele za watu. Na hiyo mwanadamu hangeweza kusimama. But tunastahili kuwa na mpatanishi ambaye ni kamilifu, hana doa, hana jambo lolote. Kwa hivyo anybody anaponena kuhusu Yesu Kristo aelewe ya kwamba huyu ni mpatanishi ambaye ni kamilifu. If this is what God wanted, na huyu ndio amesimamisha, basi ndani ya huyo hakuwezi kuwa na doa, hakuwezi kuwa na makosa. Huyu ambaye Bwana alisema huyu ndio mwana wangu, msikizeni. Bwana asifiwe. Hakuna doa ndani yake, ndugu na dada. Hebu mshike Kristo, kumbatia Kristo katika yote, mshike mkono, sababu yeye ndio njia yako. Bwana asifiwe. Hakuna njia nyingine isipokuwa yeye. Mwanadamu asije akajiinua ukamwangalia ukadhania kuna kitu ndani yake zaidi ya Yesu. There is no greater name imepeanwa. Bwana asifiwe, isipokuwa jina lake Yesu Kristo. Na ndio tunamuona katika kitabu cha Revelation wakianguka chini sababu mbele zake, wakisema yeye amestahili, amestahili. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa yale yote ametenda. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu mjue Yesu leo na njia nyingine. Bwana asifiwe. Uelewe Yesu anastahili. Bwana asifiwe. Uelewe ukuu wa Yesu Kristo. He's not just another brother hapa ati he was a good man. Watu vile wanajaribu kusema he is more than that. Wengi wamejaribu kusema ndio alikuwa ni mnabii, alikuwa ni mtu anafanya vizuri nini? No, he was more than that. Bwana asifiwe. Ile amesimamia sababu Mungu ameshawaonyesha this is what I need. Bwana asifiwe. Kisha achukue na tunaona kwamba yeye ndiye uchagua nani atasimama. Na kisha tuone Kristo ambaye ndiye amesimama pale. Bwana asifiwe. Elewa huyo Kristo ni nani, ndugu na dada. Na umheshimu huyo Yesu. Amekutendea mengi, ametenda mema. Kusulubiwa kwake kumetuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye amefungua njia yetu ya kumkaribia Mungu, sababu hakukuwa na njia nyingine. Bwana asifiwe. Kama wanadamu dhambi zetu ni nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Tukianza kuchukua hii yote ama tuanze kusimamisha watu one by one, fulani simama hapa, alafu tuanze kusoma. Huyu peji ya kwanza hata tujaenda mbali, toka leo ufai. Tunaanza kuangalia mwingine, tunasoma ya kwanza ya pili mpaka anasema unaona yeye. Ikifika hapo anaambia kutoka hapo mpaka hapo umeanguka ndugu. Toka nje. Bwana asifiwe. Mwingine tena tunaanza, unaanza kuhesabu. Oh, ni wewe eh? Tuangalie maisha yako. Ndugu hapo umeanguka already. Hata hatuendi mbali kabla tupate kwamba tumeanguka. Bwana asifiwe. But mpatanishi yuko, ndugu na dada, ambaye ndio Yesu Kristo. Tunapoenda mbele zake, ndugu na dada, hebu tuende tukijua kwamba hakika Mungu ametuokoa. Bwana asifiwe. Na alitupenda ili amtume mwanao wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu. A high priest, Bwana asifiwe, ambaye hana mawaa ndani yake, A perfect sacrifice sababu yetu. Bwana asifiwe. Hata ukienda katika maombi, ukienda wapi, lia, mwite ukijua kwamba hakika ametutendea mengi na maajabu. Wacha nifike hapo kwa leo, sababu ya masaa, na Mungu atatubariki. Amen.